Amen.
Jamani, mimi nilikuja hapa, mimi naitwa Patrick Makala kutoka hapa Chanika.
Unaitwa nani kutoka wapi baba? Ndio. Ndio. Yes.
Mimi nilikuja hapa kweli, nilikuwa na changamoto nyingi sana za kimaisha, na si kwamba labda nilikuwa nani pesa sipati au nini.
Mm.
Pesa inaweza kaingia leo, yaani naweza nikapata leo hata milioni 1, hata 500,000, lakini baada ya siku 2 hata hela ya kula naweza kuhangaika, naanza kupiga hesabu hizi hela zimeenda wapi. Lakini toka nilipokuja hapa nikaja nikapata maombezi kwa mtumishi. Ni kweli sasa hivi kila kitu naweza nikapangilia katika maisha yangu kwa muda mchache tu. Nafikiri toka nianze kuja hapa ni miezi kama miwili hivi. Lakini mara kwanza kabisa nilipokuja ilikuwa tarehe 25 mwezi wa pili. Mtumishi aliniombea akaniambia leo tarehe 25 nakuombea. Tena ilikuwa sio siku ya ibada.
Mm.
Nilikuja tu, nilikuwa sijaelewa ratiba ya hapa.
Mm.
Na yeye nilimkuta alikuwa na haraka haraka anataka kuondoka. Lakini akasema kwa sababu umeshakuja hapa, ngoja tukuhudumie kidogo. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa pili. Akaniambia nakuombea hapa, baada ya mwezi mmoja utaona matokeo mazuri. Hali yako itakuwa tofauti. Ni kweli mpaka kufika muda huu hata familia nyumbani inaweza ikakaa kwa furaha, kwa sababu kuna kipindi mimi naweza nikapata hela, lakini siku mbili tatu unakuta zimeshaondoka. Ukianza kupiga hesabu, hii nimetumiaje, hii nimetumiaje, mahesabu hata yaani hayaingii kabisa. Kitu ambacho kilikuwa kinanisaidia mke wangu, kwa sababu mke wangu anafanya kazi, kwa hiyo yeye alisimama kuhudumia familia, lakini sababu anaona kabisa kwamba hizi hela mimi napata, anikuti labda natumia kunywa pombe au natumia kwa mambo mengine, yaani zinapotea tu kimiujiza. Kwa hiyo alisimama na mimi, tukaja tukamsikia mchungaji kwenye kipindi cha EFM. Huwa napenda sana mimi kusikiliza kipindi cha saa 1. Na alipotamka pale akasema kuna mambo mengi ambayo alitamka yakaniingia, nikataka kumfahamu. Bahati nzuri alipojieleza akasema kwamba yeye yuko huku Zodwani. Sasa nikawa nalitafuta hili kanisa, nimekuja siku moja nikazunguka zunguka, bahati nzuri nikaja nikajibahatisha nikalipata ndio siku hiyo ya kwanza. Sasa kwa kweli hapa kuna Mungu aliye hai. Kitu kinachotakiwa ni kuamini tu kwamba ni kitu gani ambacho umekipata na kitu gani unaamini. Naamini Mungu hawezi kukuacha kupitia mtumishi wake.
Mm. Amen.
Asante sana.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Hallelujah.
Tuko pamoja.
Amen. Mungu akubariki sana mzee wangu. Tumefurahi.